Hujambo na karibu katika udukuzi wa vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania. Leo ni tarehe 23 ya mwezi wa 3 mwaka 2023. Siku nzuri kabisa, siku ya Alhamis. Kwa moyo mkunjufu kabisa ni kukaribishe kunako udukuzi wa vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania, dakika kadhaa za kutazama namna magazeti ya Tanzania yalivyoandikwa kwenye kurasa zake za mbele. Mimi ni Shehani Mzaina, hii ni Toka Zamani TV. Kubwa ni kukumbusha, kama ndio mara ya kwanza kabisa unaungana nasi, tafadhali subscribe, bonyeza alama ya kengele ili unapata taarifa za habari mpya. Lakini pia tupo Facebook, Instagram ni Toka Zamani TV _TZ, Twitter ni Toka Zamani _TV. Kwanza ni kutakie heri ya mwezi mtukufu wa Ramadhani wewe ambaye upo katika mfungo, na bila kupoteza wakati tunaanza dukuzi siku hii leo kwa kulitazama gazeti Mwananchi. Mwananchi katika ukurasa wake wa mbele, habari iliyopewa kipaumbele ni TEC kinga kwa viongozi ifutwe, yatoa maoni yake kwenye tume ya haki jinai ikitaka watu wote wawe sawa mbele ya sheria, wanasheria wapigilia msumari. BAKWATA yataka mabadiliko kwenye sheria ya ugaidi, yalia na sheria ya ndoa mwaka 1950. Habari ni katika ukurasa wa pili na ukurasa wa tatu wa gazeti Mwananchi. Lakini pia gazeti Mwananchi limeandika ujue ugonjwa wa Marburg unavyoenea, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 6. Mahakama yatoa kesi ya waliotekwa na wasiojulikana, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 3 wa gazeti hili. Mwananchi limeandika mwezi mtukufu waanza, bei za vyakula zikiwa juu, habari katika ukurasa wa 5. Tanzania itakavyoweza kupunguza gharama katika usafiri wa anga, habari katika ukurasa wa 14 na ukurasa wa 15. Lakini pia gazeti hili limeandika diwani wenzake 9 kortini kwa kupiga mawe gari la CCM, habari katika ukurasa wa 4. Lakini pia gazeti hili limeandika aliyepinga hukumu ya miaka 30 jela afungwa maisha, habari katika ukurasa wa 20 wa gazeti Mwananchi. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Mwananchi Alhamisi leo. Pata nakala yako ili uweze kusoma kwa uzuri zaidi. Pamoja na gazeti Mwananchi mikononi mwangu, ninalo gazeti Majira, gazeti huru la kila siku lenye habari iliyopewa kipaumbele kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti hili ni waziri wa fedha atoa ushauri kwa BII ni wa kutaka kuongeza kiwango cha uwekezaji nchini, lengo ni kukuza biashara, anika fursa za uwekezaji zilizopo. Habari katika ukurasa wa 4. Gazeti hili limeandika polisi watoa onyo kali kwa madereva, habari katika ukurasa wa 4. RPC Ilala awatoa wasiwasi wananchi, habari katika ukurasa wa 4. DC Nkasi ageuka mbogo, aagiza msako mkali, habari katika ukurasa wa 4. Lakini pia gazeti hili limeandika utafiti wa viwanda ni muhimu uwezeshwe, habari katika ukurasa wa 2. Mwenyekiti atangaza vita vikundi visivyorudisha mikopo, habari katika ukurasa wa 17. Kimbunga Freddy chaua zaidi ya 100 Malawi, Msumbiji, habari katika ukurasa wa 19. Lakini pia gazeti Majira limeandika miaka miwili ya Rais Samia, mamlaka ya mkemia mkuu na mafanikio mengi inayojivunia, habari katika ukurasa wa 9 wa gazeti Majira, gazeti huru la kila siku. Pata nakala yako ili uweze kusoma kwa uzuri zaidi. Ninalo pia gazeti Nipashe Mwanga wa Jamii mikononi mwangu lenye habari iliyopewa kipaumbele Alhamisi ya leo. TEC yashauri kinga viongozi kuto kushtakiwa iondolewe, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 2. Gazeti hili limeandika kipindupindu cha ua watatu 72 waugua, habari katika ukurasa wa 2. WHO yatuma timu kuchunguza ugonjwa wa Marburg, habari katika ukurasa wa 3. Lakini pia gazeti Nipashe limeandika watalii waanza kuondoka Kenya, Odinga adai kutishiwa kuuawa, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 3. Lakini pia gazeti Nipashe limeandika Ole Ngurumwa ataka wapinzani kumwachia Samia urais 2025, habari katika ukurasa wa 4. Nchemba apigia debe Uingereza kuongeza miradi ya uwekezaji, habari katika ukurasa wa 4. NEMC yatoa darasa utokomezaji mifugo, habari ni katika ukurasa wa 7. Lakini pia gazeti Nipashe kwenye ukurasa wake wa mbele michezo limeandika rekodi Uganda versus Tanzania za shtua, habari katika ukurasa wa 24 wa gazeti Nipashe mwanga wa jamii. Pata nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi habari hizi ambazo zimepewa kipaumbele. Pamoja na gazeti Nipashe, ninalo gazeti Uhuru kweli daima lenye habari iliyopewa kipaumbele kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti hili ni Rais Dr. Mwinyi azidi kuing'arisha Zanzibar, fedha kutumika kuenzi kudhibiti mji mkongwe uendelee kuwa na haiba nzuri ya urithi, asema mifumo mipya ya maji kutengenezwa, kuwekwa vyema nyaya za umeme, barabara. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 2. Lakini pia gazeti hili limeandika Dr. Mpango wa serikali inatambua mchango wa TBL, habari katika ukurasa wa 3.
TAKUKURU ya baini madudu miradi ya maendeleo Mwanza, habari katika ukurasa wa 5. Mabaki ya mwili wa Horeka yafikishwa Afrika Kusini, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 7. Lakini pia gazeti hili limeandika serikali kuzindua dira matumizi ya nishati safi, habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. SMZ yajipanga kukabili mabadiliko ya tabia nchi, habari katika ukurasa wa 10. Rais wa Marekani amwangukia DPP, habari katika ukurasa wa 13. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Uhuru kweli daima. Pata nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi. Tulitazame sasa gazeti Tanzania Leo lenye habari iliyopewa kipaumbele kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti hili ni wanafunzi watuma ombi kwa Samia, waomba wasaidiwe warudie mitihani. Habari ni katika ukurasa wa 3. 60 waugua kipindupindu mikoa 4, Katavi wapo 34. Serikali yatoa tahadhari mikoa yote nchini. Habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Mpango eleza fursa za miradi ya barabara, habari katika ukurasa wa 2. Lakini pia gazeti hili limeandika mji mkongwe utabaki kama ulivyo, Mwinyi awashangaa wanaosambaza upotoshaji, habari katika ukurasa wa 2. Tanzania Leo pia limeandika diwani CCM kizimbani na wenzake 9 wadaiwa kushambulia gari la CCM kwa mawe, habari katika ukurasa wa 4. Mwigulu njoeni muwekeze Tanzania, habari ni katika ukurasa wa 4. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Tanzania Leo, sauti ya Mtanzania. Pata nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi. Tulitazame sasa gazeti Zanzibar Leo, kwa ukweli na uwazi, lenye habari iliyopewa kipaumbele kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti hili. Dr. Mwinyi, tutaurejeshea hadhi mji mkongwe, azindua jengo la Tembo Hoteli, habari katika ukurasa wa 2. Jaji Kijazi ateuliwa kamishna tume ya kurekebisha sheria, habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. Waziri Tabia zindua ugawaji jarida la Neema Zetu, habari katika ukurasa wa 2. Serikali kuimarisha usafiri wa baharini Pemba Unguja, habari katika ukurasa wa 2. Zanzibar Leo pia limeandika Dr. Karume, Dr. Shein wamzika mkurugenzi wa zamani ZAA, habari katika ukurasa wa 3. Tetemeko laleta maafa Afghanistan, Pakistan, habari katika ukurasa wa 9 wa gazeti Zanzibar Leo, kwa ukweli na uwazi. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Zanzibar Leo. Pata nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi. Zanzibar Leo linatupa nafasi ya kutazama habari za michezo na burudani, na mikononi mwangu ninalo gazeti Mwanaspoti kata kiu ya michezo na burudani lenye habari iliyopewa kipaumbele kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti hili: usajili mpya Simba kushtua, Brazil ashikilia mafaili ya mastaa wakali. Habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. Robo fainali ASFC ni Simba vs Ihefu Aprili 7 mwaka 2023, uwanja wa Uhuru jijini Dar es Salaam. Mwanaspoti limeandika Nabi hatani afuata dawa ya Mazembe, asema Lubumbashi pata chimbika. Habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Robo fainali ASFC ni Yanga vs Geita Aprili 8 uwanja wa Chamazi. Msuva Samatta watoa ahadi Stars. Habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Dodoma mazoezini kwa WhatsApp, habari katika ukurasa wa 10. Simba Yanga zaipa mzuka Geita Gold. Fundi Ozil atundika daruga, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 18. Lakini pia gazeti Mwanaspoti kwenye ukurasa wake mbele limeandika AFCON Alhamisi leo ni Cameroon vs Namibia, mchezo utapigwa saa 11 kamili jioni. Pata nakala yako ya gazeti Mwanaspoti. Lakini pia gazeti Mwanaspoti linapambwa na hadithi ya fedha fedheha inayopatikana kwenye ukurasa wa 16 na leo ikiwa ni sehemu ya 15. Pata nakala yako ya gazeti Mwanaspoti ili uweze kusoma kwa uzuri zaidi. Na hivi ndivyo ambavyo tunakamilisha rukuzi ya vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania leo tarehe 23 ya mwezi wa 3 mwaka 2023 kupitia hapa Toka Zamani TV.